Naona upo unapambana.
Bana we, tupo.
Eh,
Kama unavyoona tena.
ni kweli baba kuhangaika.
Na leo unarudi mapema.
Nataka nikapitie pitie vikuni pale na vimaji.
Naam.
Maarifa tena sisi wa mama huwezi kurudi hivi hivi.
Mimi bado nipo kidogo nimalizie na mimi nielekee nyumbani.
Eti haya baba, malizia malizia, mimi nitangulie.
Eh. Haya mamangu.
Eh. Nifanya kama ndio mkulima maarufu mavi matu.
Sasa hivi na mimi nataka ninyanyuke bibi, asubuhi nianze kwenda shamba. Haya maisha kukaa, hali ngumu, maisha hayaendi, kumbe uvivu. Aka mimi na mimi naanza kulima saizi, na mimi nina shamba mwanamke.
Na sio uvivu shoga yangu, sawa? Hiyo mikono yako naweza kushika jembe kabisa, jembe kabisa ulishike jembe.
Bibi we, mbona kupika nitaacha? Yaani sasa hivi nimekiamka asubuhi shamba kama wenzangu.
Mawili, uvivu na kushika jembe shoga yangu. Kushika jembe sio kusema labda nani kitu sijui lele mama. Jembe lina kazi.
Wala tu nitalima, nitajifunza ndio.
Yaani ulime kabisa paonekane kwamba kumelimwa.
Eka mbili.
Mhm.
Eka moja maharage, eka moja mahindi. Shoga yangu mimi tena sinajua tena nimetoka huko kusipokuwepo na kulima shoga yangu huko nyumba ya Mungu. Sijui unapafahamu shoga yangu?
Nyumba ya Mungu?
Eh.
Ndio wapi?
Mwenzangu.
Shoga yangu kule hamnaga kulima, kule ni kuvua tu, watu wanavua samaki. Kwa hiyo shoga yangu mimi niambie kuparua samaki ndo najua shoga yangu.
Sasa mbona una eka moja?
Shoga yangu eka mbili hizo kwani naweza hata kuzilima?
Umeweka vibarua?
Shoga yangu. Ndio kwanza naenda kulima shoga yangu, hata najua naanzia wapi. Kwa hiyo nakwambia hivi hapa ndo nasubiria uko kuvuna, si ndo nitavuna vitu gani? Maana ndo sijui vya kupalilia sijui. Yaani sina ninachojua na sina ninachoelewa.
Mimi mwenzangu nitapambana mpaka nijue shamba linahusiana na nini.
Mimi bora ndo nimekaa. Ilo jembe lenyewe kushika siwezi.
Makidizi.
Hamjambo warembo.
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Salama.
Naona mnachota chota vimaji hapa.
Tunachota maji.
Naona mkulima bora hodari hapa kijijini, unatoka zako shamba mama. Mkononi kindoo, begani jembe.
Mabinti warembo nyie mnanichimba hivyo, mkulima bora nikawe mie. Na huyo bwana Matula atakuwa nani? Maana hapa mwenye sifa ya ukulima bora ni bwana Matula. Leo nikawe mimi mama Kidizi kweli? Kama siala hayo.
Kweli mwenzangu, maana kaka Matula hapa kijijini anashika jembe vizuri, analima hatari. Shambani kwake hamna hata mboga zinazokosekana, kila aina mboga anayo. Maana yani tunaponea kwa kaka Matula hapa kijijini, shoga yangu. Tunamshukuru maana
Kwa kweli anatubeba, sio siri.
Umeona eh?
Watoto hapo tunaponea kwako.
Mimi naona nyinyi mmeishiwa maneno ya kusema. Maana mnamsifia huyo Matula hapa kijijini amewakaa midomoni. Kwani vipi?
Huyo Matula magomvi naye?
Warembo.
Mama.
Mimi ngoja nikimbie niwahi.
Haya Makidizi.
Niwaache. Eh.
Haya baadaye mama.
Haya. Huyu mtoto tangu nimemuita huko ai, yani jamani. Kera kweli kazi ya ukimwambia kitu basi anajivuta kama hajui kula vile. Wakati kwenye kula ndio wa kwanza. Ye kazi yake kudai kula tu, ukimtuma shida. Kidizi. We Kidizi.
Naam.
Naam.
Njoo. Hivi kwa nini nikikutuma unakuwa unajichelewa chelewa? Angalia. Ukikaa unakaa unajibweteka umechoka Kidizi, utafikiri huli. Hebu nyanyuko wai mashine ukalete unga huu.
Na mimi nilijua tu bwana mama bwana. Mimi hata kula sijala, umetoka shamba hata kula sijala, niende mashine nikafanyaje?
Sasa kumbe utakula mawe. Hizo jeuri zako hizo.
Wewe ulisema ukirudi utakula, unaniambia mimi mashine niende nikafanyaje?
Sasa utakula mawe mwanangu, ukachukue unga tuje kupika. Kumbe utakula nini kama bila kufata unga? Chukua hii hela kalete unga. Tena uchangamke. Kachukue mashine unga ule.
Nienda hii naenda kununua juisi na keki na kula.
Ole wako Kidizi, kacheze na hiyo pesa nikuone kama wewe ndio umenizaa au mimi ndio nimekuzaa. Taonana hapo hapo. Mtoto mwingine bwana. Mimi nahangaika, naenda shamba, natoka shamba huko nishachoka na makuni kichwani, nihangaike litoto nilipikie lile alafu linaniletea.
Vipi ndugu yangu?
Bwana, karibu.
Ah, kwema. Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, ujio wa kwako.
Ndio. Bila shaka.
Kwa sababu nimeangalia mambo yangu nikasema hapa nani mwokozi kwa muda hapa, nikaona hapa niende kwa Matula. Naomba ndugu yangu unistiri, eh? Kwa sababu tayari ndugu yako shakamatwa.
Kielezea shida yako.
Ndugu yangu, mimi nyumbani kwangu nina jambo langu dogo dogo, lakini ile jambo ile bila hela haliendi. Kwa hiyo ningeomba niazime hata shilingi 30,000 hivi ili mambo yangu yaende.
Na
Naomba sana ndugu yangu nisaidie kwa hilo.
kiukweli sasa hivi hali yangu ipo sawa pale shambani. Unaona bwana. Hivi nimemboga mboga vyangu pale nimechuma chuma nimepeleka sokoni. Lakini pesa bado sijachukua. Laiti pesa ningekuwa nayo ndani ningekupa ndugu yangu, usingeongea mengi.
Matula ndugu yangu, wewe nalomba wapi na wapi? Alafu mimi yani niliyajua tu haya. Na hapo sichokijua wewe kwa mimi nakubahatisha tu hapa. Najua kabisa wewe huwezi kunipa mimi hela. Yaani mishamba yote ile kule, kilimo chote kile, eh? Leo Matula kunipa 30,000, Matula 30,000, 30,000 Matula. Kwa kunipa 30,000 Matula, 30,000. Nyumba gani ndugu yangu uko nayo hii?
Unatafsiri vibaya kiukweli.
Ah ah.
Ningekupa lakini sina.
Hilo mbalo kwa nao Matula hapo niliyajua haya. Na ndugu yangu mbaya nakufikisha wapi wewe? Yaani 30,000 usaidie mimi tu hapa. Eh? Una shida gani Matula wewe? Una pesa? Sema sawa. Asante kwa hilo. Mimi nilifahamu tu kwamba wewe huwezi kunisaidia mimi. Sawa Matula. Wewe si mjanja? Hela yako si mali unashindwa kusaidia mimi. Mimi naondoka lakini tutaonana. Tutaonana na tupo hapa hapa. Hapa hapa na kijiji hapa hapa. Tutaonana.
Oya Matula. Vipi?
Maiti, maiti hapa shambani kwangu, maiti. Maiti hapa. Huyu hapa unaona kafa. Huyu hamuoni? Unaona huyu hapa. Huyo mtu kafa huyu hapa.
Mbona hamna kitu hapa Matula?
Jamani. Mimi mbona mnamuona huyu hapa mtu amekufa?
Matula, usitufanye sisi watoto wadogo. Wewe unaona nini hapa? Blaza, unaona kitu hapa?
Si hapa mbele mtu wewe amekufa hapa.
Bwana, fungua macho haya. Mtu.
Jamani, mtu namuona kabisa kalala huyu hapa. Alafu yeye mnasema muone, mnanishangaza mjue. So elewi mnanishangaza mtu si wewe jamani kalala huyu hapa.
Sasa Matula, hiyo maiti iko wapi?
Unamkanyaga.
Hiyo maiti iko wapi Matula?
Si huyu. Si huyu hapa huyu. Huyu hapa kalala huyu.
Umesikia nikwambie kitu. Unajua unakuelekea ni kutaka kutufanya sisi wote hatuna akili.
Unamkanyaga. Unamkanyaga mguu hapa. Unamkanyaga mguu hapa.
Oya Matula, unataka kutuchanganya unajua. Yaani mimi umenishtua kishenzi yani mimi nikajua labda umeona kitu cha ajabu, umeona mdudu.
Hata wewe uone kweli.
Oya. Huyu itakuwa kidogo.
Jamani mimi na akili timamu jamani. Mnanifahamu vizuri tu. Hata siku moja sija kuomba kwa kiakili. Ngoja jamani mimi usione maiti ije sema
Tuondoke Matula,
Kimwacha unaweza kukuta kajua huyu. Huyu
Ngoja. Hii shamba ilikuwa mimi maiti inakuwaje hapa
Twende bwana nyumbani wewe bwana.
Jamani jamani.
Twende nyumbani, twende nyumbani.
Maiti unaona maiti hapa imekaa.
Maiti mbona sisi hatuoni kitu.
Shemeji.
Oh, mambo vipi shem?
Poa mzima.
Mzima sijui wewe.
Uko poa.
Pita tu shem.
Aya.
Shemeji. Samahani. Hivi siku hizi unamchanganya nini Matula?
Hebu subiri kwanza. Namchanganya?
Ndio maana nikakuuliza. Kwa sababu siku hizi namuona Matula hayuko sawa kabisa.
Kwa nini shema unasema hivyo?
Yaani leo alikuwa anapiga kelele shambani kwake. Lakini baada ya kwenda pale analalamika kwamba shambani kuna maiti, maiti hii hapa. Anaonyesha kabisa maiti hii hapa. Lakini nikitizama hakuna kitu. Yaani alinishtua sana shem. Sana.
Shemeji. Yaani kwa upande wangu nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani sio kuyasikia, sio kuyaona. Sio unanielewa? Yaani siku hizi rafiki yenu nikabadilika, kabadilika. Yaani mauzauza, yani kila siku mara hili, mara unajua nimechoka. Nimechoka.
Sasa shem, wewe hautakiwi kuchoka. Kwa sababu yule ni mtu wako wa karibu. Sawa? Yule ni mwanaume wako, hautakiwi kuchoka. Yaani cha kukushauri mimi, jaribu kuwa naye karibu sana Matula kwa kipindi hiki. Kwa sababu anapitia mazingira magumu sana. Kwa tukio ambalo limetokea sio la kawaida shem. Laiti kama ungekuwepo, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo wewe, mimi ninachokuomba, nenda nyumbani kwake, kaa naye chini, muulize tatizo ni nini, ongea naye vizuri akueleze.
Yaani nazidi kuchoka. Basi sawa shem.
Poa, wewe fanya mpango, nenda kamuone.
Ah, baadaye.
Ah, poa.
Ah, poa.
Odi.
Oh, karibu.
Asante.
Za kutoka hapo.
Poa.
Ah, bana nimeamka leo hapa. Nimeona nifanye usafi kidogo maana yake kila nikitoka shamba nikirudi ubize mwingi. Nilivyoamka nimeona bwana nifanye usafi maana yake mdongeo haukutamaniki hapa kuchafu kweli kweli.
Hivi nikuulize kitu.
Niambie pesa. Na niulize bila tabu.
Leo umeenda shamba kimetokea nini?
Kikweli leo yalotokea shambani hadi sasa hivi najitafakari mwenyewe nashindwa kujipatia majibu. Kwa sababu leo nilivyotoka hapa na kufika shamba, inafika tu shambani nakuta maiti, kuna mtu amekufa pale. Mimi naona kabisa huyu mtu amekufa huyu hapo, nikapiga mayowe kwa msuko, lakini watu wamekuja pale. Cha ajabu walokuja wale maiti pale waoni. Tawa wanaambia kabisa, Matula unapokwenda sasa hivi utakuwa chizi au malaria yanakuanza.
Hivi Matula nikuulize kitu wewe?
Niulize tu mke wangu.
Asa kati ya watu wengi na wewe hapo nani ana akili?
Kikula hapo nashindwa jibu la moja kwa moja.
Unajua wewe usipokuwa makini, mimi nakwambia ukweli, wewe mpenzi wangu, usipokuwa makini wewe mwaka unakuwa chizi. Sijui unanielewa vizuri? Huu mwaka unakuwa chizi. Nakwambia kila siku punguza mawazo. Kwani unawaza nini mpenzi wangu? Yaani unachokiwaza kichwani kwako unawaza nini kwani? Kikubwa mno unachokiwaza kitu gani?
Basi nimekusikia mama ushauri. Nimekusikia vizuri tu jamani.
Leta masiala.
Sasa ukata unifanye maarifa basi nipate kula.
Unajua lakini nyumbani maneno sitaki.
Aje.
Nimetumwa muda.
Ngoja ng'ombe kitu. Haya yote naona nataka wewe. Leo tungekupa mdonge unapika, tunaishi pamoja.
Eti.
Si kwa vizuri tu jamani.
Hii nywele mpaka inanitia mafua. Si unajua mwenyewe nina mafua eh?
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unanifumua unifumui?
Na kufumua shoga yangu.
Aya basi sitaki maneno na wewe.
Lakini na ukweli mimi nakwambia umuhimu, mwanamke unaonekana unang'aa, lakini ukija kuangalia kichwani shoga yangu maji hata upitishi. Na hisi kuna miezi hata 7 humu ndani hujaweka maji.
Naomba chanuo.
Ah, basi kaaga hapa bwana, usisikie. Basi usinune shoga yangu, mimi na wewe tena. Haya.
Taratibu unaniumiza.
Ah, alafu shoga yangu, kwani shemeji yangu ana shida gani sasa hivi? Maana mtaani kila mtu anamzungumzia yeye. Kwani amepata nini kwa shamba?
Kwa hapa mtaani kwenye mkeka mimi na ndo naimzungumzia.
Huko mtaani? Ndio maana nikaona nikuulize wewe hapa ili na mimi nipate ushahidi, kwa sababu wewe ndo mtu wake, ina maana unielezee, labda kuna shida, niambie alipatwa na nini huko.
Unajua nimechoka. Nimechoka. Hebu subiri kwanza. Naomba chanuo chongo. Nige chanuo langu. Toka nimefika hapa uishiwi maneno. Sasa hivi sasa umeingia tena kwa mwanaume wangu, kafanya nini kafanya nini? Wewe mwanaume wangu unamjua umjui?
Namjua.
Basi ni hivi.
Maana wanasema kachanganyikiwa. Sasa kachanganyikiwa kakumbwa na nini?
Utaenda kumuuliza mwenyewe.
He, jamani, mtu asiulizwe au ndio wewe umefanya hivyo?
Matula.
Hey!
Matula.
Hey, huku.
Kumbe mpo huku. Za saizi.
Salama, habari jirani?
Salama kwema.
Wema kabisa.
Jirani, leo umetokea shambani kwako kweli?
Leo sijatokea na kabisa.
Jirani, nimepita pita huko, nimeona shamba lako limevurugika hatari. Yaani limevurugika.
Basi nashukuru jirani kwa taarifa yako.
Haya jirani, mimi nakufikishia tu taarifa.
Ah, sawa nitakwenda.
Haya jirani, kwa heri.
Haya, asante sana.
Zuu. Matula. Unafanya nini? Huyu nani huyu?
Wako unamuona nani?
Matula, Matula, Matula. Usitake kunichanganya. Zuu, hujui kama shemeji yako huyu wewe? Eh? Zuu, hujui kama shemeji yako?
Twali ambaye anaonekana.
Matula, unifanyia nini wewe mimi? Wewe.
Wewe. Ah, habari usitaki.
Zuu.
Usitaki Usitaki nyumbani kwangu.
Matula, naomba uniache. Naomba uniache.
Wewe. Unataka unalia. Umekuja vizuri, tunataka unalia.
Zuu. Kwani mimi nakosea nini nyinyi? Matula kunifanyia mimi hivyo? Hujui kama urafiki yangu mimi wewe? Hujui? Kwani
Wewe shakukataza. Na nishakuonya mara ya mwisho. Mguse uone sasa.
Eti.
Mguse uone hapo kuna Eh.
Eti. Si ndio?
Mguse uone.
Sasa sikia.
Wewe.
Zimbwe.
Zimbabwe.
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 Naomba sasa tumwite Malkia. Malkia afike katika sehemu hii aongoze kikao chetu. Tumwite Malkia. Tumwite Malkia wetu. Tumwite Malkia. Zimbwe.
Zimbabwe.
Zimbwe.
Zimbabwe.
Zimbwe.
Zimbabwe.
Zimbwe.
Zimbabwe.
Ah, jamani. Mtukufu yuko mbele yetu. Heshima kwake.
Kaeni vijana, kaeni. Vijana wangu, mmeniita hapa na imani mna shida za kunieleza mimi, lakini kabla hamjaanza kunieleza nikajua tatizo gani yanayowasumbua, nataka niwapongeze kidogo kwa shughuli mnazozifanya na vitengo mlivyo navyo. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa historia ambao haujawahi kufanyika hapo awali. Mwaka huu umekuwa una maendeleo, karibia ni watu wengi tulionao hapa. Damu zimekuwa ni nyingi sasa mpaka tunakuwa na akiba nayo, kwa sababu sisi tunategemea damu za binadamu. Jipigieni makofi kwanza kwa hiyo. Najua kijana wangu kwenye himaya yako nasimamia vizuri. Naona sasa wagonjwa kila kukicha wanaongezeka. Hiyo ndiyo furaha yangu mimi. Na kuona kijana wangu, naona vitoto vimejaa kama vikinda vya ndege, vipo vimejazana, kwa sababu sisi ndio tunachokitaka. Nina furaha sana vijana wangu. Haya, nielezeni ni yapi mlionayo?
Malkia, na tatizo kubwa, na tatizo kubwa linanisababisha mimi Malkia kukosa raha. Malkia, Matembele mimi si kitu, si kitu kabisa ndani ya himaya hii ama kijiji, si kitu. Ah, Malkia.
Niambie Matembele, kijana wangu.
Malkia, na tatizo kubwa, na tatizo lenyewe huyu kijana ambaye hapa kijijini anatuona sisi ama wakulungwa kama wale kijiji chetu hatuna cha maana cha kufanya, yeye ndo kila kitu Malkia. Inaniuma sana Malkia, inaniuma. Matembele, Matembele mkuu, mimi nateseka, nateseka.
Jambo gani kijana wangu?
Go Matula yeye anajiona kila kitu ndani ya kijiji chetu ama himaya yetu na kudharau sisi kama kulungwa wa himaya ama kijiji.
Matula huyu ni nani katika kijiji hiki?
Mjukuu wa mzee Gabayo anasumbua, anasumbua Malkia. Mzee Gabayo katuachia kijana balaa. Ah,
Kwa nini akunyime furaha kijana wangu?
Sikiliza Malkia, mimi nishalima hapa miaka 7, lakini shambani kwangu ukame umetawala, lakini kijiji kizima mboga wananunua kwa Matula. Hawa wote wanajua hawa sisi. Kwa nini anatutesa namna hii?
Hilo limekwisha kijana wangu, usiwe na wasiwasi kabisa Kuhusu huyu kijana. Aya, binti yangu, ulikuwa na yapi ya kunieleza?
Ndiyo Malkia. Tatizo na mimi ni huyo huyo Matula.
Matula.
Malkia, Matula amekuwa ndio mtu wa kusifika kijiji chote hiki. Matula ndio mkulima bora, watu wanamsifia Matula ndio tajiri, Matula ndio mwenye roho nzuri, Matula ndio kila kitu kizuri anazungumziwa Matula. Hii Malkia inaniuma sana, tusizungumziwe sisi Wakurungwa, sisi wakuu, sisi wakubwa wa kijiji hiki. Amekuwa ni yule mtoto mdogo wa kufinyanga finyanga, ndio amekuwa mwenye sifa hapa kijijini. Mkuu, inaniumiza sana, inaninyima raha, inanikondesha.
Limeisha kijana wangu. Aya, binti yangu, na wewe una tatizo gani?
Malkia, mimi siko nje sana na wenzangu, niko nao pamoja na waunga mkono kwa wanalozungumza. Malkia, huyu Matula amekuwa ni kero hapa kijijini kwetu. Kila kitu ni Matula. Matula yeye ndo amekuwa nani hapa kijijini mpaka atufanye kama sisi watoto wadogo. Malkia, mimi roho inaniuma kwa sababu Matula anadharau, jeuri na kiburi. Matula anajifanya yeye ndio kila kitu, ana pesa, yeye ni kila kitu hapa kijijini. Sasa Malkia, mimi ninaomba, ninatamani kunywa damu ya huyo Matula, natamani hata kesho ikiwezekana. Malkia yangu wa miayo.
Imeisha hilo binti yangu. Aya, kijana wangu, ulikuwa na tatizo gani na wewe?
Mtukufu Malkia, na mimi ni huyo huyo ananiumiza roho, ananitesa sana Matula. Matula ananikosesha amani sana. Matula anakiota kijijini, wazuri ni wa kwake, kanichukulia mpaka mke wangu mtarajiwa.
Kabeba dezo. Matula sio mtu mzuri Malkia. Kabeba dezo, tummalize.
Msijali vijana wangu, kuhusu hili tatizo litakuwa limekwisha kabisa. Nitaandaa kombora ambalo litaenda kutoa uhai wake, kutenganisha nafsi na mwili. Kila mtu atakuwa na furaha. Mmenielewa vijana wangu?
Ndiyo Malkia.
Mmeshanipa mimi, kwa hiyo mimi nitamaliza, nitafuata kama mnavyopenda nyinyi, nitafuata maneno mnayoyataka ninyi, nini nitawafanyia. Sasa nawaombeni kila mmoja wenu muende nyumbani mkapumzike.
Sawa. Asante kwa hilo, asante kwa mawazo yako mkuu.
Nakupa amri, uende ukatoe uhai wa kijana Matula.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Na ninakupa amri, utumie siku, usiende kinyume na masharti hapa.
Sawa Malkia, sawa Malkia.
Bila shaka, bila shaka, umenielewa mimi sitaki ukafanya upuuzi wala kuungana na binadamu na roho wala faida kwetu.
Sawa Malkia, sawa Malkia.
Nakuamuru, nenda, nenda.
Leo.
Ah, hapana. Nilipata ulezi wa ghafla leo hii. Maana leo hii asubuhi wakati nipo ndani. Maana hizi sauti ya mtoto analia. Nikazunguka, nikakuta mtoto pale kalala, yukalazwa chini. Kila cheza cheza tu. Ah, pale pale mimi ujue mimi nimejawa na imani kikweli. Nikaangaza huku kushoto kulia, nikiangalia sioni mama yake. Sio labda kuna mtoto labda akamwacha au kama vipi kama kumsahau. Nilipotafakari kwa kina, nikawa nimchukue nianze ulezi. Ni kweli ndo kama unavyoona hivi. Ukaa sasa hivi katulia, kanyamaza hivi na usingizi kapata.
Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Hivi mtoto tu aukoti tu kama embe. Eh? Hivi nani atakuelewa?
Kiukweli hawezi kuamini kwa haraka. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa mimi ningelitegemea labda, yaani kwa mawazo yangu yalikuwa hivyo tu kwamba ungekuja wewe hapa, ningekwambia hili swala, tungeanza ulezi kumlea huyo mtoto. Lakini uko tofauti.
Sitokuamini kwamba mtoto umemuokota na siwezi kukuamini. Kwa hiyo yani umenifuatilia fuatilia, nilikuwa nakukata, umenifuatilia mpaka nimekukubali. Yaani umeamua kunichanganya mimi na rafiki yangu, kumbe ni mnafiki, ni muongo. Huyu mtoto umeachiwa na mama yake.
Ah.
Wewe ni malaya, huyu mtoto umeachiwa na mama yake.
Huko sasa unanikosea. Huko unapokwenda sasa unanikosea. Ina maana leo hii ndio umekuwa fimbo kunichapa kwa ajili ya mtoto? Ha? Kweli?
Mimi nina makosa gani kwanza? Niambie mimi makosa yangu yako wapi? Kukubalia, si ndio? Yaani umenichanganya mimi na rafiki yangu mpaka sielewani na rafiki yangu. Kisa wewe, si ndio? Mimi nimekosea wapi? Nimekukosea nini? Niambie kosa langu liko wapi?
Kiukweli ni hukumu tu bila sababu. Tukubaliane na hii hali tu.
Mimi sitokuweza kukuamini. Na kitu kinachoniumiza, umenichanganya mimi na rafiki yangu kweli? Eh? We ni malaya, huyu mtoto kakuachia mwanamke wako.
Yaani kwamba mimi hapana.
Kosa langu mimi kukubalia, si ndio?
Usinihukumu hivyo. Yaani ukweli ndio nilikwambia mimi, huu ndio ukweli kamili ulivyo.
Siwezi kukuamini, sitoweza kukuamini katika maisha yangu. We ni malaya sana. Sasa sikia nikwambie, naomba usinitafute na ukiniona njiani.
Habari yako? Kwanza tena subiri. Tena usubiri ukae kwa kutulia. Hivi unajichukuliaje? Hmm? Yaani wewe unajichukuliaje? Hmm? Uwe ufupi? Eh? Au hiyo rangi ya dukani ndio unakuja hapa ndio kuvuruga vuruga watu tu, kuchanganya changanya watu tu. Jamani, na wanaume hawana vinyaa. Hivi akakupendea nini wewe mwanaume wangu? Ha!
Ungekuwa muungwana, ungetikia kwanza salamu.
Muungwana. Ungekuwa muungwana ungetikia salamu kwanza. Uungwana gani unautaka wewe? Uungwana gani?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Hutaki uwe mkali. Mimi na wewe kumbuka ujue marafiki, si ndio?
Kile kitanda ninacholala nacho nyumbani kile ndo rafiki yangu. Mimi sina rafiki. Kwa hiyo unanichelewesha tu, nina mambo yangu. Rafiki?
Huu ni ujio kwako, huu ni ujio kwako, huu ni ujio kwako, huu ni ujio kwako. Nimekuja kukumbusha kitu hiki, nimekuja kukumbusha kitu hiki kimoja tu, kimoja tu. Tunaona unapoteza muda, tunaona unapoteza muda sana, unapoteza muda, unakiuka maagizo, unakiuka maagizo, unakiuka maagizo, unakiuka maagizo. Ujio wa kuja huku, ujio wa kuja huku, ujio wa kuja huku, kama zoea, ujio wa kuja huku, ujio wa kuja huku, ujio wa kuja huku, ujio wa kuja huku. Naona umeweka sana mazoea, naona umeweka sana mazoea. Sasa kama uwezi, sasa kama uwezi, sasa kama uwezi, sasa kama uwezi, kuliko kupoteza muda, kuliko kupoteza muda, kuliko tumechoka, tumechoka kusubiri, tumechoka kuwa na mazoea, tumechoka kuwa na mazoea, tumechoka kuwa na mazoea, kumbuka sisi ni watu wa tofauti. Umeambiwa uje kutua, umeambiwa uje kuwai, umeambiwa uje kuwai wa huyu binadamu, kuwai wa huyu binadamu, kuwai wa huyu binadamu, sio kuweka mazoea. Na kama unaye mazoea nao, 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 kama unaye mazoea nao. Huu ni ujumbe nimetumwa, huu ni ujumbe nimetumwa na Malkia, nimetumwa na Malkia. Umeelewa? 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 Umeelewa?
Na mbona sioni kosa mtu huyu? Mmetumwa kumuua, lakini hana kosa. Nimeamua kumsaidia, ni maamuzi yangu, nitamsaidia.
Banga moja, wewe dada nipe banga moja, mapesa shauri ya banga, banga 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 banga, mapesa kwa shauri ya banga. Amka vizuri. Wewe baba lete banga moja, wewe mama lete banga moja, wewe dada.
Wenyewe hao.
Kakaangu, ndio maana huyu mtoto macho yote huku.
Ah. Kaniona muda tu. Alishindwa kukuambia tu. Bali wewe anakuja baba.
Karibu.
Haya.
Vipi?
Nikaribie kwenye mkeka.
Karibu kaka, kaa. Karibu kae.
Ah.
Niambie.
Ah, safi.
Unacheka nini wewe?
Za wakati uliopita.
Safi.
Mmekaa majongelesha tena.
Tunaimba.
Eh. Eh.
Yaani leo nakwambia kacharuka kufurahi.
Eh. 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 We. Ah.
Sio kwa kuchekelea huko leo.
Mama. Kaniona tena. We.
Niangalie na mimi. Ah, mbona unanuna?
Anaupendeza mtoto. Akupendeza kweli kweli.
Ah, we acha tu kakaangu.
Eh?
Mungu akupi yote.
Eh? Eh. Ayo sijali, ah, maki nimekaa nyumbani jua nina mpweke. Kawa nije kumfuata tu bibi.
Mimi huyu ndo shoga yangu.
Mhm.
Mimi huyu ndo dada yangu, udugu wangu, ndo kila kitu kwangu.
Acha we.
Mimi sitaki kwenda kwa majirani kakaangu kusutana, kuzozana, sitaki.
We.
Yaani mwenyewe nilivyompata huyu mtoto.
Ni kweli? Mm.
Na hapo unavyoniambia unamchukua.
Ah, sijali.
Yaani roho mpaka inaniuma kwa sababu sina mtoto kaka.
Usiongee mengi sasa.
Ah, sasa kwani unanifanyia hivyo?
Kwani mwanangu mimi simuona wewe?
Ndiyo, lakini unaninyanyasa. Umetukuta kwenye furaha unakuja kumchukua.
Amna.
Akilia unamchukua. Leo tunacheka unamchukua.
Mm. Ah, najua lakini nimefanya jambo zuri sababu nimepata mtu kuongea naye. Kwa sababu kama unavyojua kijiji chetu kina mambo mengi. Sasa ukaenda ukazushwa mambo haya, maya
We subiri tu, nitakimbia naye kwetu Ifakara huyo.
Naona. Ah, kijiji chetu kina mambo mengi hiki.
Ah, we acha tu.
Eh. Basi samaki, sitaki kupoteza muda hapa. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Kwanza mnanikimbia kaka.
Nashukuru sana. Bana, asante.
Jamani.
Nashukuru njoo. Yeah. Ah, mwage. Mwage, mwage. Mwage.
Sio kwa tabasamu hilo, bye.
Mwage.
Tata. Tata.
Yaani sawa dada.
Haya bwana kaka.
Haya.
Haya, karibu.
Haya.
Na mimi sasa ninyanyuke.
Eh.
Nitafanya pilika zangu zingine.
Haya, hapo.
Haya.
Haya, asante.
Natumaini kabisa pigo ambalo ninakulipiga hatuwezi kuwa salama. Ni kombora zito sana. Tuone sasa majivuno ya majigambo waliokuwa nayo yanaishia wapi? Kwisha habari, kwisha. Kwisha Matula.
Nguvu yote ya Malkia kumtengeneza huyu, alafu anatugeuka. Kwa nini amuokoe Matula? Hata hili kombora lililotumwa, nguvu yote ya mwenyekiti kutuma kombora imefeli. Ah.
Asante, vipi?
Ndio kama unavyoona.
Maana kaja mtoto nyumbani kanaambia umemtuma unaumwa.
Mtoto?
Eh.
Sijamtoa mtoto mimi.
Ah, kaka bwana umekituma kitoto cha kike.
Kweli kabisa.
Kitoto cha kike hivi kama cha miaka 5, miaka 6 hivi.
Hapana.
Kimekuja kitoto cha kike, mwenyewe niko ndani nimelala.
Yaani leo sijamtuma mtoto wala rafiki yangu yoyote.
Mtoto kabisa kaja akagonga hodi, natoka nje ananisalimia. Anambia nimetumwa na Matula, anaumwa, hali yake sio nzuri, anakuita. Naingia ndani namwambia yule mtoto nisubiri. Mimi naingia ndani natoka nje yule mtoto simkuti. Ila nikahisi yeye katangulia huko. Na ndio maana mimi nikaja wangu wangu.
Yaani kiukweli hapo mimi nashangaa sana. Hamna niliyomtuma mtu yote, sio rafiki zangu wala mtoto yote, mimi hamna niliyomtuma.
Nilikuwa naota.
Sasa mkijoje kama naona kuja hapa kwa utamia hali yangu kwa hiyo.
Hapo sasa ndio maana nashangaa.
Basi wa leo hali imekuwa si hali. Leo bwana, wakati nimetoka shambani, unaona bwana, watu namwandalia mtoto uji, basi ghafla dangu kilinipata kichome cha hatari. Kile kichome kwa kinipeleka hadi chini pale pale, nikatapatapa nikatapatapa, nikapoteza fahamu kwa kweli.
Ndio.
Baadaye nakuja kupata fahamu kuzinduka, nakuta maumivu yale yote hamna maumivu. Lakini nakuta kuna uchovu uchovu ndani ya mwili wangu hadi sasa hivi ndio uchovu unanipelekea hiyo.
Pole sana.
Sawa, nimepoa.
Lakini yote kakaangu kukosa mke. Tafuta mke kakaangu uoe, ukae na mke.
Ndio na.
Utakuja kufa ndani peke yako, mimi dada yako sijui. Yaani kama hivyo tu Mwenyezi Mungu kaeka karama zake.
Ni kweli.
Sijui nimeota, sijui ndio hivyo tu, malaika maskini kitoto changu ndani kimelala kimekuja kwa miujiza kuja kuniamsha.
Hata mimi hapo sielewi kitu gani nashukuru.
Je, mimi ningekuwa niko mbali na wewe?
Sijui ingekuwaje.
Tunaishi kwa uadui mimi na wewe.
Ah.
Ingekuwaje? Utakuja kufa peke yako kakaangu, tafuta mke uoe.
Kweli hapo dadangu nakushukuru, nakushukuru sana.
Yaani usiogope, tafuta mke uoe. Mimi mtoto nitamlea. Wewe tafuta tu mke uoe.
Siku zote ndege wa rangi moja bwana, siku zote huruka pamoja.
Kaka fumbo.
Ndugu yangu, ina maana kwamba wewe unioni, hujaniona ama vipi?
Bora saizi.
Ah, achana salamu kwanza. Yaani ukitaka kunisalimia mimi kwanza ungeniona kwanza, hapo ndo ungenisalimia. Yaani mimi naamini kwamba kipato kinaleta majivuno. Yaani wewe hujaniona kweli hapa Matula?
Ningekuwa niko nini sikusalimie? Laiti ningekuwa ningekusalimia.
Nisikilize Matula, haya mashamba yako, haya mashamba hayatakuzika. Mimi Matembele na wenzangu wote hapa kijijini ndio tunakuzika wewe. Lakini mwisho siku kwa sababu wewe mashamba hapa, mashamba hapa, mashamba mashamba, Mungu akubariki wewe. Mimi nilima miaka hii, miaka 7 nimelima. Lakini hamna hata mwaka mmoja ambaye nimevuna. Umekaa hapa sijakuona, sijakuona kwa mashamba yenyewe hivi, mashamba yenyewe hivi. Hapo kila siku wewe tu hapa kijijini hapa, wewe tu hapa kijijini hapa. Sisi wengine hatuonekani, Matembele sionekani. Eh. Nisikilize ndugu yangu. Unatakiwa ubadilike. Tena ubadilike sana kwa sababu haya maisha mashamba hayatakuzika. Ila binadamu sisi kina Matembele ndio tunakuzika wewe. Sasa usipobadilika hivi utazikwa peke yako na mashamba yako. Wewe mtu gani wewe? Kila siku wewe tu, wewe tu, wewe tu. Eh? Hata salamu hutaki? Ovyo. Yaani mtu anaona kila kitu kiende kijijini, kila kitu yeye ndio yeye. Yaani sisi wengine wote wapumbavu. Yaani mimi Matembele niliweza kijijini hapa, lakini kaja tu kanikuta mimi. Lakini kila siku huyu kazi anayo, nitamuonyesha.
Dada Mboki. Dada Mboki. Dada Mboki. Dada Mboki.
Dada. Wenyewe. Kenda wapi? Ah. Karibu dada.
Ah, vipi kakaangu?
Jema, karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Za shamba.
Nashukuru Mungu kwema.
Maana naona kila nikija sikukuti. Kila nikija sikukuti.
Ah, kukupendeza.
Leo kanichachafya kulia.
Eh. Ah, nilipita kwako.
Eh.
Lakini nimeita wewe kimya.
Nani kwa labda nambembeleza mtoto.
Mama.
Mlango nimefunga.
Eh.
Labda nenda gengeni.
Yaani kulipita hapa. Kweli sio yangu. Kwangu kumekuwa na mtihani sana.
Una nini tena? Basi mama. Sijui kasikia sauti yako.
Eh, bana muda.
Eh, unaona ananyamaza eh? Kasha kuzoea mwenyewe.
Eh, haya basi. Basi. Eh. Haya, basi. Haya, basi. Mm. Ah. Wewe.
Kalia sana leo.
Kalia.
Sana.
Basi. Usingizi si.
Hem, tumweke hivi.
Haya, sawa.
Je, tumweke hivi kwanza. Basi basi mtoto. Basi. Ah.
Dadangu nashukuru sana.
Kaamua leo.
Unanisaidia kweli kweli katika hili. Kweli.
Basi ngoja nikampikie uji.
Haya.
Jaribu kumpa uji labda atanyamaza.
Dada wewe weka mpike maki leo, siku ya leo mimi siko vizuri kabisa.
Haya, nitakuja naye baadaye kidogo.
Hapa nimechanganyikiwa kweli kweli yani.
Da, pole kakaangu ndo.
Na kwangu siku imekuwa mbaya mbaya mpaka basi. Hebu nisikize Tausi. Nisikize japo kidogo Tausi.
We baba we. Wewe baba wewe. Wewe. Naona hujaoga sijui una mwezi sijui wiki, ili maji utaioga. Sijui unanielewa vizuri? Utaioga.
Malkia, naona kabisa Malkia, unatuangamiza Malkia, unatuangamiza. Wewe ndo msaada Malkia, wewe ndo kila kitu kwetu. Ama naongopa wanachama, naongopa. Tuzungumze, tunaumia. Umetengeneza kiumbe baada ya kuwa msaada, kimekuwa tishio, kimetugeukia sisi wenyewe, kinatutesa. Uongo unatumiza Malkia, tunaangamia hivi hivi na wenzetu washakufa tayari.
Vijana wangu, na imani kabisa yule mtoto tulimwamini, lakini sikujua kama lingetokea jambo kama lile akawa upande wa adui. Hili nitalishughulikia mwenyewe, kisha majibu nitawapa wenyewe. Mrejesho mzima nitawapa, hivyo msikate tamaa wala msikasirike nafsi zenu, kwa sababu tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Msichoke kwa hili vijana wangu.
Sawa mkuu, Matula endelea kutamba, fanya hivyo mkuu, ili jambo liishe mapema tu.
Niachieni, majibu mtayapata asubuhi.
Sawa mkuu.
Haya sasa, tukutane siku nyingine tena.
Ah.
Karibu kakaangu.
Ah, kiukweli nashukuru bwana. Asante sana dada. Ni kwema?
Kwema, sijui nyinyi huko.
Ah, safi.
Mwanangu anasemaje?
Bana ajambo.
Karibu nipo.
Ajambo sana. Ah, nimeona kimya bwana nije kukutembelea hapa.
Yaani leo nilikuwa na vijikazi vya hapa na pale visivyoisha, si unajua?
Ah.
Ndio maana sijatokea huko. Ila nilipanga nikimaliza tu nije.
Ndio.
Lete story.
Bana sorry bwana, mimi sio mwongeaji sana, sio mkaaji sana.
Najua.
Na maongezi mafupi tu.
Usiponiona mimi dadako una raha.
Bwana wewe narudia kauli yetu ya mwisho kwamba ndege wa rangi moja zote.
Yaani wewe hata kuna maisha magumu wewe. Hivi unataka nihame hapa, subiri.
Eh? Sasa wewe ndio. Eh? Ukihama unapondana mimi huko huko. Eh. Bana siku zote ndege wa rangi moja luka pamoja bwana. Na wewe siku hiyo ulielewa mwenyewe nini na maana.
Haya. Na huo msemo kakangu umekukaa kweli yani. Wewe subiri na kukimbia hapa kimya kimya. Ukija siku utagonga mpaka.
Da.
Mie sipo nishaondoka zangu. Utaambiwa kama usiku wa manane.
Isitokee hivyo naombea. Sema uko vipi?
Ehe.
Hivi unaonaje ya maisha baina mimi na wewe na mtoto? Mara kwako, mara kwangu. Hivi hapo unaonaje kimfano kama tunaweka nguvu ya pamoja baina yangu mimi na wewe kumlea mtoto baba tukaishi pamoja hivi, tupate malezi mazuri tulikuwa na mtoto wetu. Lakini nimekaa nimewaza nimefikiria, nikawa mimi naenda hivyo hivyo. Nikajilipue tu haya, naliwalo naliwe.
Yake ya Mungu. Kakaangu. Naona unabebesha mzigo mzito. Mbona mtoto mimi namlea? Mbona mimi mtoto namlea kwa roho moja kakaangu?
Sawa, lakini unajua nimewaza. Tena nimewaza nikasema leo ngoja nende tu nikaongee nitapike kilichokuwa hapa. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa nitapika kabisa, maana unapotapika nyongo ndipo unapokuwa salama. Kwa nini bora niseme nitoe kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Kwa sababu nimekaa nikatafakari. Leo mtoto yupo kwangu, kesho yupo kwangu. Lakini tukikaa pamoja tukianguka pamoja hivi, natumaini hata mtoto mwenyewe japo ongea lakini atakuwa na furaha.
Kakaangu naona anabebesha mzigo mzito, yani unajua nini?
Yeah.
Kuna walimwengu na binadamu.
Uh-huh.
Mimi kakaangu naogopa walimwengu. Yaani unanibebesha mzigo mmoja mzito sana yani. Yaani sikufichi kakaangu, mpaka naona aibu kukuangalia wewe usoni. Ndio maana naangalia huku.
Yeah. Hivi kwa wakati tukubali maamuzi ambayo tunajiamulia sisi wenyewe. Eh? Tusubiri watu wengine ulimwengu kafanyaje, na kwa kweli ukifuatisha watu mambo yenu hayawezi kwenda sawa. Kiukweli mimi nimefikiria hivyo na ndio maana nikaona nije leo hapa nijitoe mwanga tu niongee, kwa sababu naona mzunguko mkubwa.
Naona mtoto mara analala huku, kweli unanisaidia, nashukuru kweli kweli yani. Mimi wewe kama mtu mwingine natabika na analia tu mtoto muda mwingine. Lakini kweli umenisaidia mpaka kwa kiasi kikubwa sana. Nilifikiri ile ombi, naomba kweli kweli yani. Toke nguvu pamoja tumlee huyu mtoto.
Niache nifikirie kakaangu.
Eh.
Alafu na kingine mimi hata kama nitakubali.
Ehe.
Yaani mimi hata kama nitakuja kwako.
Eh.
Yaani mimi nakuja kwako kwa ajili ya mtoto.
Kiukweli nitashukuru sana kama unakuja kwa ajili ya mtoto.
Yaani ndio hivyo kama nilivyokuambia kakaangu. Yaani sidhani mimi nikija pale kwako labda nakufuata wewe.
Ah, sana.
Mimi namfuata mtoto tu.
Sawa. Chukua, nashukuru sana ni kukubali kuishi pamoja na sisi. Na najisikia faraja, hata mtoto mwenyewe nadhani atafurahi tu, ila atashindwa kuongea kwa kweli. Nashukuru sana.
Poa, shikamoo.
Marahaba. Sasa mbona uko peke yako kwenye hili pori?
Mimi nimezaliwa peke yangu, kwa maana unanikuta hapa peke yangu.
Ah. Kazi ipo hapo. Ehe. Sasa pori hili huogopi wewe mtoto kweli wewe jamani, uko peke yako hapa. Uking'atwa na simba. Haya. Niambie mtoto mzuri, umetokea wapi na wewe ni mtoto wa nani?
Mimi natokea Kamongo, lakini kupitia mama.
Haya. Haya sawa. Huyu mtoto sio kwa majibu ya huyu mtoto bwana.
Vipi?
Baba mkwe ni mke wangu. Eti mke wangu jamani, samahani.
Ehe.
Baba mkwe nakutetea.
Vipi tena? Unanikosea adabu tena.
Ah, baba mkwe. Sasa mimi bwana nimeona mauzauza leo.
Kwanza hebu tulie kwanza. Naona mpira toka ulipotoka huko.
Wewe. Eh bwana, sikiliza.
Mauza hivi tena.
Ushawahi kumuona jini wewe? Jini live hivi kwenye macho. Ushawahi kumuona jini?
Jini kwa toki wapi?
Sisi umesha kuona kwenye ma TV tu live kabisa hivi kukutana na jini. Ushawahi kuona?
Ah, sijawahi kuona katika maisha yangu.
Haya sasa subiri. Bwana leo baba mkwe mimi katika pita pita zangu na miguu yangu niko kwache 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 kwache. Nikakutana na binti kwenye ule mti pale ule. Pale kwenye matembe tembele pale wapi pale?
Ah, kwenye msufi.
Kwenye msufi sasa. Nimekutana mtoto wa kike. Basi kama miaka minne mitatu. Nikakiuliza, wewe mtoto vipi? Poa, shikamoo. Marahaba. Mbona uko peke yako hapa? Niko peke yangu na nimezaliwa peke yangu. Nikasema wakubwa leo.
Anakujibu hivyo.
Hey, sasa kama uko peke yako, mbona wewe hapa porini ukiliwa na simba eti oh. Haya, umezaliwa na mtu, nimetokea kwa Mungu na nimezaliwa kwa tumbo la mama yangu.
Kwa Mungu.
Nikasema mtume.
Kupitia
Nikasema kwa mama yake, nikasema au ndio yule atakaye kuja kugombana na mimi.
sasa, lakini labda huko juu huko kuna mashamba. Kama mtu bana analima kama
Wewe wapi, nisikilize, sijamaliza story, bora atakulima. Nikasema huyo mimi nahisi ni mtu ambaye Mungu alisema sijui siku za mwisho kuna mtu atakuja kugombana na shetani atakayekuwa anatupotosha. Nahisi ni huyo. Kama sio huyo basi ni jini. Au ni yenyewe nanididimiza jamani. We, koma.
Acha wasiwasi na shambani kwangu
Sasa sikiliza. Baada ya hapo mimi baada ya kuongea nikaenda mbele. Nageuka nyuma, hayupo mtu.
We. Ah, kweli tatizo.
Shachanganyikiwa. Yaani baba mkwe nimevurugwa kichwa mpaka akili. Mimi namwona jini live mimi baba mkwe kwa hivi anayeyuka hivi.
Unajua mimi nikafikiria labda matatizo haya upande wangu mimi tu. Naongea atokea mpaka mtu ambaye mimi ambaye mdonge nimechanganyikiwa, anaonekana labda malaria. Kama ndio kinitokea mimi watu labda wanaona kama mimi naazusha. Kumbe hata nyinyi anatokea vile vile. Sababu nimeshaanza kuuza mimi mpaka watu wanatoa akili muda mwingine.
Mimi
Eh bwana yule sio vipi?
mimi
Malaria sio vipi? Lakini katika hili hata wewe.
baba mkwe, mimi hapa penyewe sitembei peke yangu.
Sasa
Nisindikize nyumbani.
sawa, sababu mimi niko nalima vitembele, niko napalilia palilia hapa. Sina kazi sasa hivi. Mimi niko nataka kuondoka kwa nyumbani. Karibu tufuatane.
Tupishe tupite tufanye kazi yetu. Tupite tufanye kazi yetu.
Hapana, hapana,
Tufanye kazi yetu. Hapana. Hapana. Kazi na Malkia umeshindwa, kazi na Malkia umeshindwa. Tupishe tupite. Tupishe tupite.
hapana.
Tupishe tupite.
Na ole wenu, na ole wenu, napiga hatua moja, piga hatua moja, nitammaliza, nitammaliza.
Mizimu yangu, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, nimekuja hapa mjukuu wenu nikiwa na matatizo kama haya, kwa sababu shida zimekuwa ni nyingi, matatizo yameongezeka sasa. Watoto nikiwaagiza hawarudi na wote wanaishia kufa, na nimetengeneza kijana wangu pia kanigeuka. Hivyo nimekuja leo mnisaidie, nisaidieni mizimu yangu.
Kuna nini Malkia wangu, na mbona imekuwa hivyo?
Mizimu imekataa kunisaidia.
Kukusaidia kwa lipi Malkia?
Nimetengeneza kiume ambaye anaitwa Zofu, sikuwapa taarifa, hivyo wamekasirika sana. Kwa nini nifanye kitu bila kuwapa taarifa wao?
Sasa tutafanya nini Malkia?
Kuna njia nyingine nitakayofanya.
Malkia, njia gani hiyo? Unaweza ukaenda ukafanya jambo wakakasirika zaidi mizimu, tutafanya nini?
Hapana, wacha tukafanye kwanza hili jambo la maana, maana hii imekuwa shida sasa katika kijiji chetu. Kisha mimi nitakuja kuzungumza nao wakati mwingine, pengine wakanielewa.
Ni kweli mimi nilimtengeneza huyo binti, lakini sasa kaja mbele, mnisamehe. Ni kweli mimi nilikutengeneza wewe ili kuja kutoa uhai wa Matula, lakini sasa umeona kwa upande wa Matula. Tunaomba mtusamehe Matula, tunaomba tusamehe. Mimi ndo niliyetengeneza hicho kiumbe ili kije kikutoe uhai. Leo tunakiri makosa, tumekosa Matula, tusamehe. Sisi pia ni wakosefu Matula.
Sasa wewe mama ni mchawi.
Nimekosea nini Matembele lakini? Eh? Mama Kilizi. Kosa langu lipi lakini jamani?
Matula wivu. Wivu tu Matula. Wivu umeniponza. Wivu wa maendeleo. Nisamehe Matula. Ah.
Oh.
Muda wangu wa kutoka umefika.
Unaenda wapi mwanangu?
Narudi nilipotoka. Nimekuja kunisaidia nyie tu yule watu wabaya, na muda wote mimi nilikuwa mtoto nimelilea hapa.